Crazy Rocket now available on PMBet.
Muonekano mpya wa Safari Lager. Unajua Young Africans tumeingia mkataba na Safari Lager, lakini pamoja na yote tuna jambo zito siku ya tarehe 29, siku ya Jumamosi pale Benjamin Mkapa tuna mechi na Safari Lager. Vijana wao wanaamini kwamba wamesaka vipaji nchi nzima na wamepata vipaji ambavyo vinaweza kuifunga Yanga Afrika. Yaani Yanga ishashindikana ujue. Watu wengi wameshachezea chape, wengine wamekula 5, wengine wamekula 7, wengine wamekula 8, umenielewa? Lakini kwenye hili wakaona haiwezekani, labda wakatafute watu Rufiji, wakatafute watu sijui Mtwara huko, watafute watu sehemu mbalimbali, wapate watu ambao wanaweza kuja kuifunga Yanga, labda kuwanyang'anya kombe uwanjani, wakapata vijana wao wa Safari Lager. Sasa wameakanyaga. Tarehe 29 sisi tuko na Yanga Afrika na wao wako na Safari Lager yao. Kiingilio ni wameweka shilingi 3,000 kwa mzunguko, shilingi 5,000 VIPC na 10,000 VIPB. Sisi tuko tayari kwa ajili ya mapambano, na leo tumewatembelea wana Yanga wenzetu waliokuwepo hapa sokoni katika soko hili la mawasiliano. Kwa hiyo tumekuja kuwakumbusha kwamba tuna mechi, kwa sababu tuna burudani ambazo tumezikosa za uwanjani za muda mrefu tangu baada ya kuchukua lile kombe kule Zanzibar.
Mawasiliano Ubungo.
Sasa zimekuja zile wape tabasamu, lakini leo imekuja burudani nyingine ya kucheza na Safari Lager. Sisi kama wana Yanga tuko tayari kupambana nao, tulichukua kombe letu, hatuna jambo dogo.
Bwana, mashabiki wa Yanga burudani hazipumziki.
Burudani haziwezi kupumzika.
Sisi ni wananchi,
Sasa unapumzikaje? Unapumzikaje? Sisi wenyewe tumejimisi.
wakati wowote tunakiamsha.
Tumemisi kuwaona kina Azizi, tumemisi kuwaona kina, tumemisi kuwaona
Pacome Zouzoua, Engineer Hersi Said akikiwasha pale akiwa kama mfungaji, tunaweza tukampanga siku hiyo.
tumemisi kumuona hata Mpume leo.
Dube, lakini hatumaanishi.
Bwana, ukisema Hersi unaweza ukampanga. Kuna mtu alimfananisha na Jobe baada ya kufunga goli kule Morogoro.
Wewe
Hersi ni Drogba mtupu.
Hersi Said afanane na Jobe?
Hersi ni Drogba mtupu.
Haendani kabisa we.
Hersi ni Drogba mtupu.
Yaani tuna mpango mwakani naye hata kama ni rais wa klabu awepo pale asajiliwe, tutamsajili wananchi.
Atasajiliwa, tutamsajili. Hatuwezi kuhangaika kutafuta striker wakati striker tunaye.
Wakati striker tunaye, wewe kile kichwa nani anafunga? Yaani ukimchagua kule upande wa pili wale madunduka, umeona?
Alafu kila mechi lazima ingie kambani.
Wewe niambie mechi gani umeona zozote alizocheza hizi za kuchangia chochote, umeona hajashinda Engineers?
Bwana, unajua yule kolo pale yule, unamwona yule? Yule kolo alivyosikia goli 7 kakimbia ujue.
Akakimbia.
Yaani imebidi aende akauze mahindi tu.
Yanga tunatisha wewe.
Yaani kasikia chuma 7 akakimbia.
Katoka mbio.
Ila sisi tunachomwambia kama anaona shughuli yeye imemshinda kumfunga Yanga, basi aende akashangilie Safari Lager. Inawezekana safari wakafanya jambo.
Wakawapa matumaini, wakawapa furaha.
Wanaweza wakawapa furaha kidogo.
Bwana, leo wanatambulisha mtu saa 2.
Madunduka makolo bwanji.
Wanatambulisha kwanza, kasema wanatambulisha nini? Wanatambulisha nini?
Wewe hivi kweli unaweza ukamuondoa Inonga ukamleta Lawi?
Kuna mtu na watu. Sikiliza, kuna mtu na watu.
Kweli?
Pengine kuna watu.
Unamuondoa Inonga unamleta Lawi? Kweli?
Lawi hata nyinyi mlikuwa mnamtaka.
Sasa kwao level za, unajua Lawi unaweza ukamchukua kama backup ya Ibrahim Bacca, unaweza ukamchukua Lawi kama backup ya Dickson Job. Sio kwamba ndo yani first 11 panga pangua ndo unaanza yani.
Sasa je, sasa kama Inonga anaondoka anaenda kufanya nini?
Sasa kule sasa unaondoa Inonga atashindwa kwenda kuanza kule. Yako beki gani waliye naye mpaka Lawi asianze? Kwa hiyo mi kwangu naangalia kila nikiwaangalia hivi kipigo kitakachowakuta Safari Lager kinaweza kikawakuta hata wao msimu ujao.
Naona kama chuma 10. Naona kama msimu ujao anakula 10 hivi. Kama anakula 10.
Bwana, Chama kama washamkatia tamaa hivi.
Hawaeleweki. Mwingine anasema yuko na bosi, mwingine yuko hivi, wachakata tamaa.
Mara wengine sijui kaitwa, sijui kuna jana wameposti saa 1 usiku, mara sijui wataleta habari za uhakika, mara thank you Inonga.
Clatous Chota Chama, mwamba
Ndugu zetu wanasikitisha.
Mbona ukimtaja Chama unatabasamu?
wa Lusaka.
Mwamba wa Lusaka, huyu mzee wa Lumalila huyu akimtangaza huwa anatupa furaha sana. Tuna enjoy.
Clatous. Haya, tumuombe Mwenyezi Mungu hai Yanga ijayo.
Humu tu.
Kaka, mbona umeishiwa maneno?
Yajayo kufurahisha.
Yaani nikimfikiria Clatous Chota Chama, yaani Dr. Mohamed kweli wa kusema hajafanya vizuri, alikuwa na msimu mbaya wa kumsimanga Chama kiasi hiki kweli.
Wanamkosea sana, wanamkosea sana. Kwa hiyo
Haya, semeni tu mbaya.
Si mbaya yule, hajui yule.
Tutawaonyesha.
Basi inshallah, yani sisi ni watu ambao tunaweza kuwafadhili watu.
Tutakutana msimu ujao.
Yani tuliweza kumfadhili Mudathiri Yahya basi ambaye aliambiwa hamna kitu, akashughulishwa benchi karibuni miezi 6, sisi tukamchukua tukamtengeneza saizi dakika za jioni.
Pacome Zouzoua walisema mzee, baadaye mpaka kafu wenyewe wanaona kwamba huyu mtu ni chuma kweli kweli.
Balaa Bernard Morrison.
Kwa hiyo wanachokiona wao kibaya, sisi tunakitengeneza kwa sababu tunaleta makocha maprofessional pale.
Kwa hiyo kama kweli Clatous alikuwa na msimu mbaya, kweli ni mzee.
Tutamwona anapoenda, atakapoenda tutamwona kama mbaya.
Sisi tukimwangalia hivi tunamwona kama Pirlo. Sisi tukimwangalia tunamwona chama kama Pirlo hivi, kama Iniesta anazeeka na utamu wake. Ngoja tuone.
Bwana,
Humu tu
msimu uliopita Yanga ndio inaongoza kwa kufunga mabao mengi.
Safari Lager.
Sasa kwa hichi kinachoenda kutengenezwa, msimu ujao itakuwa vipi?
Msimu ujao itakuwa balaa sana kwa sababu
Hivi tumemaliza na magoli mangapi?
magoli 115 msimu mzima.
70? 115. Sasa kama michezo yote ukijumlisha makombe yote tuliyoyapata magoli 115. Tukiwa watu fulani fulani kama kina wale watoto wa Chifu Mkwawa. Sasa kwa tutakuja kuwa na magoli 200 msimu ujao.
Msimu ujao tunaweza tukawa na goli 200 kwa sababu kama striker ni rais wa klabu na ana uwezo wa kuingia kambani. Ni rais wa klabu.
Engineer Hersi
Magoli 200 tunafikisha. Msimu ujao goli 200 tunafikisha bila shida.
au hajakiona kile kichwa cha Morogoro?
Bado hajaona, bado hajaona.
Hujaona kile kichwa alichofunga Engineer Hersi?
Alafu sasa kuna mtu alikuwa anacheza na Hersi pale Morogoro pale.
Ndio maana nakwambia wewe hujaona.
Pumelelo. Pumelelo.
Mwakani chuma 200 hapo.
Mjomba, mambo anaenda.
Safi.
Umemwona Dube?
Goli 7 unazikumbuka? 7-2 unazikumbuka?
Ndio basi.
Haya, mwana yule Kolo Kolombwesa anasema 7 anazikumbuka.
Kwanza mjomba, kwa bahati nzuri, kesho kutwa kutakuwa na mechi kati ya Safari Lager na Yanga Afrika. Wewe uko upande gani mpaka hapo?
Mimi niko Safari Lager.
Wewe uko upande wa Safari Lager.
Yeah.
Kwa hiyo naamini Safari Lager anaweza akamfunga Yanga.
Anamfunga kwani Yanga si timu ya kawaida?
Ya kawaida imekufunga 7 na mabango.
Yeah. Kufunga saba sio situation. Saba kitu kipaa cha kawaida.
Mabango nayakumbuka.
Na saba yenu mliofunga mambo ya michongo sio kweli kiuhalali.
Aliye kuna haja ya kuandaa mabango kwa ajili ya Safari Lager ili watu waendelee kuumia.
Mpo. Siogope aumii mtu.
Sababu mimi nimejua maumivu ya mabango baada ya kuona timu yangu timu Kibwana
Maumivu ya mabango yatoke wapi?
Yanga timu ya kawaida.
kuwekewa bango.
Yatoke wapi?
Lakini unamjua Mopao, Harmonize, wao wote watakuwepo.
Kawaida tu. Kama kawaida. Watakuwepo.
Watakuwepo kwa ajili ya kusherehesha sherehe hii.
Yeah.
Kwa tarehe 29 mimi naamini kama wewe utakuwa upande wa Safari Lager tutakuwa wote pamoja uwanjani.
Haina shida, tuko pamoja, tunaangalia pambano mpaka mwanzo mwisho.
Mahindi yako bwana mimi nimeyapenda, ana rangi ya kijani.
Bei 200 yanauzwa
Lakini ni ya rangi ya kijani.
kama kawaida.
Basi wewe vitu vya kijani vinakuvutia sana.
Akiharibika.
Kijani kila sehemu ipo. Huyu ni mwana Simba lakini anauza vitu vya kijani. Kijani inavutia. Kwa nini asiuze nyanya akachagua mahindi? Kwa ndio ujue kwamba vitu vinavyoashiria rangi ya kijani vinapendeza sana kwenye nchi ya Tanzania. Bwana, tarehe 29 bwana tuna jambo letu Yanga Afrika na Safari Lager. Kwa hiyo wananchi wote, makolo wote, hasa manini kidogo, Simba Msimbazi. Karibuni sana kwenye jambo letu la Safari Lager na Yanga Afrika tarehe 29 pale. Jambo linaanza saa 8 kamili pale kwa Mkapa. Tunawakaribisha wote jamani. Huu ni mchezo wa kila mtu.
Watoto wa sasa
Ligi imesimama lakini mambo mengine kwa wananchi yanaendelea. Kwa hiyo tunawakaribisha wote kukaribia pale Jangwani.
ale ale ale.